The community around here, Dunga, entirely depended on fishing. The wild catch went down and we could not even go fishing. My name is Victor Ochieng Didi. I'm a cage fish farmer at Dunga. So I started this business around 1.5 years ago as an investor, and now I'm a farmer. Most of the people here depend directly on Lake Victoria, and by that time it was fishing, to be specific. Tourism came later, and if you randomly place your net in Lake Victoria now, I'm sure 100% that that net might end up catching nothing. So we used to have different species of fish in Lake Victoria. We used to have more than 20 species. But now as we speak, and you know, everyone knows in Kenya that most of the species are not there anymore. Initially, it used to be very expensive for people to get. So when this business started here at Dunga Beach, like 10 cages here in the lake. But now we have almost 250 cages. So it means that there's some good fruits. We've realized and we've noticed that a lot of youth and even investors are moving towards cage fish farming. The fingerlings, they are very expensive. But if you go to LBDA or Aquarech, you'll find that the price is a bit lower. Yes, because it is a national government partnership with a local stakeholder. The community is the people, and one is employment. Youths have been employed there. So the impacts of fish cage farming is evident. Like mine, I have 9 youths. So you've seen the growth within a period of 10 years, from 2016 to 2026. It has transformed the economy of Dunga Beach.
Normally cage iko na namba, na ukiangalia venye ziko from cage 1 kule, cage 2, cage 3 hivyo kuna line.
The pricing of fish, it is now fair on everyone. Our market now is so huge that we even have people all the way from Nairobi picking fish from Dunga Beach. And now we are seeing a difference. Our local traders are buying directly from our boats.
Kwa majina naitwa Pamela Omolo. Mimi ni mfanyi biashara ya samaki hapa Dunga Beach. Changamoto yenye tulikuwa nayo, samaki ilikuwa chache. Sasa kupitana na hii mambo ya cage farming, naona kama saizi biashara zetu imeinuka. Sana sana kwangu vile naona kama biashara yangu inaendelea. Hapo awali sikuwa na wafanyikazi, nilikuwa na mfanyikazi mmoja peke yake. Saizi niko nao watano, juu kazi imeongezeka. Samaki iko mingi, customers wakikuja wa complain juu ya samaki. Hata hapa Dunga Beach sasa mkiangalia vile ilikuwa awali na saizi iko tofauti.
Because of cage fish farming, the prices have been stable. So it has been so easy for even other people now to access or eat fish.
Ukikuja Dunga hapa unapata kama wamama ndio wanachukua samaki. Naweza sema kwa furaha juu wamama saizi wako na mapato. Wakulima wa samaki wakizalisha zaidi, najua tutaendeleza bora na tutapata mapato mazuri, na watu watakuwa na chakula ya kutosha na uwezo wa kununua. Hii pia itasaidia biashara yangu kupata wateja zaidi. Naweza tamani kuona biashara yangu ikiimarika, ikiendelea vizuri, niweze kusaidia familia zangu zaidi, na jamii yetu iwe na maisha bora na matumaini ya kesho.